Muuza Chipsi, na hii ikiwa ni sehemu ya 4 ya simulizi yetu. Mtunzi na msimulizi wako ni kuwa mimi Suleiman Ali. Unaweza kunipata kwa nambari za simu 0652 47 92 33. Sogea karibu basi Jessica. Mbona unakuwa hivyo kama mtu ambaye ni mgeni wa mambo haya jamani? Ilikuwa ni sauti nzito ya kiume. Ilikuwa ikizungumza kwa upole kabisa, kuashiria juu kile anachokiomba kutoka kwa Jessica, ambaye naye alimjibu, sio kama sitaki Dani, lakini kila nikikumbuka maneno yako mara ya mwisho ambayo uliniambia nahisi nashindwa kabisa kukuamini tena, na sidhani safari hii upo serious na penzi letu au ni vile tu tunapotezeana muda halafu rudi kwa mama lako linalouza supu. Baada ya kusema hivyo, alibaki akimtizama Daniel ambaye alikuwa muda huo ameketi kitandani huku akiwa ameshikilia mwogo wa nyogombe uliokuwa ukimsimama kabisa kwa shauku ya kutaka tendo. Alizivuta pumzi nzito Daniel, kisha akaziachilia taratibu ili kushusha presha. Kwa kuwa anajua madhaifu ya Jessica, alimsogelea karibu na kuanza kupata juisi, yaani hapa nikimaanisha mate, huku akimvuta kiuno chake na kumsogeza karibu yake, kisha akamlaza kichwa chake kifuani na kuanza kumwambia, ukweli nimejaribu sana kukusahau, lakini nimeshindwa na kugundua furaha yangu ni wewe. Hata kama ningepewa wanawake wote kwenye hii dunia, lakini najisikia huru sana ninapokuwa na wewe. Mapigo ya moyo wangu yanadunda sababu yako, uzuri wa kiu yangu haikatiki bila mate yako. Tafadhali nihurumie. Kila ninapojaribu kusifunga mboni za macho yangu, inayonijia ni taswira yako tu na wala si kingine. Nihurumie Jessica. Nitawezaje kubaki kule ambapo nafosi furaha? Maneno ya Daniel yalimfanya Jessica kujiona kama yeye ndio Hawa, na kwenye bustani hii ya Eden walikuwa ni watu wawili tu, na Daniel kwake ndio alikuwa kama ni Adamu, na kuhisi dunia iliumbwa kwa ajili yao, na kujikuta anavua nguo kiulaini na kuanza kutuma salamu kwa ndugu na jamaa na marafiki, ambapo kwa muda huo alikamata maiki ya Daniel ambayo ilikuwa imesimama na kuitoa nje, kisha alianza kuifyonza huku mkono wake wa kulia ukichezea bustani ndogo kabisa ambayo wenyewe wanapenda kuita garden love. Muda huo kijana Daniel alikuwa amelegeza macho yake misili ya mgonjwa mahututi ambaye hana matumaini ya kupona kabisa ugonjwa wake. Baada ya muda alizinduka kutoka katika raha nzito alizokuwa akizipata za huba la penzi, huku na yeye akirudisha ushirikiano kwa kumtoa Jessica na kuacha kumnyonya ume wake na kumlaza chali kitandani, kisha akaanza kumtomasa taratibu kabisa kutoka shingoni kuja kwenye chuchu zake, hali ambayo ilifanya mapigo ya moyo wa Jessica aanze kwenda kasi kabisa, kiasi kilichopelekea kuanza kutoka na uteuta sehemu zake za siri, hasa pale ambapo Daniel alifikisha ulimi wake kwenye kitovu. Jessica alijikuta anatetemeka kabisa kabisa, misili ya mtu ambaye alishikwa na baridi kali. Kabla ya kijana Daniel kushuka chumvini, Jessica alijikuta anajipinda huku na huku. Hapo ndipo alianza kunena kwa lugha zisizojulikana. Ah, Dani hapa, Dani, Dani hapa, Dani hapana, Dani, baby hapa, unajua mme wangu, ning'ate baby, tamu yako peke yako, jamani, basi baby ingiza. Jessica alizidi kutapatapa kwa utamu anaopata kupitia ulimi wa Daniel ambao ulikuwa kwenye uke wake na kujikuta anaishiwa pawa kabisa. Alianza kutetemeka huku safari hii akizidisha sauti. Baby ai ui baby ah, baby ui, basi jamani, ingiza na kojoa mwezio. Dani please, ingiza na kojoa.
Jamani kipenzi, usiache, niingize basi. Aliendelea kunung'unika hadi pale alipokojoa. Ndipo Daniel aliamua kuacha kumnyonya na kuanza kuingiza uume wake kwenye uke wa Jessica. Kwa kiuno laini kabisa kilichokosa mfupa, alianza kukizungusha Jessica huku akiendelea kuigunia mashine ya Daniel hadi pale ambapo wote wawili walifanikiwa kufika juu ya kilele cha mlima Kilimanjaro. Lakini muda huo upande wa pili kwa kijana Kevin alifikishwa hadi kituo cha polisi baada ya safari. Alifikishwa baada ya kituo cha polisi baada ya yule askari ambaye alifanikiwa kumtoa kwenye mikono ya raia wenye hasira kali kutaka kumpiga baada ya kumwaga deli la vitumbua. Alianza kumtoa mkanda na vitu alivyokuwa navyo mfukoni, kisha alimwandikisha pale na kumwingiza rumande. Wakati anaingizwa rumande, Kevin alikuwa mwoga sana baada ya kumwona mtu mmoja akiwa mlindani, uso wake ukiwa na vidonda vingi mno. Kwa jinsi anavyoonekana atakuwa ni mwizi aliyenusurika kifo kwenye mikono ya raia wenye hasira kali, alijisemea kimoyomoyo Kevin, huku hofu ikimzidi kutanda moyoni mwake. Aisee, vitu gani sasa hivi? Kwani mimi ni mhalifu hadi naye kwa humu? Je, nini kitafuatia? Usikose sehemu ijayo ya simulizi hii, itakuwa ni sehemu ya 5. Usisahau kubonyeza alama subscribe katika chaneli yetu ya Bongo 4flix.